Leo unajua maana ulikuwa hujui. Ni kati ya watu hawana mbio sana ni mimi. Lakini wengi hudhani nimechelewa. Na wanahisi kwamba huyu mtumishi angekuwa hii Tanzania ameimega, ameweka vipande vipande iko kwake. Sijachelewa. Kulikuwa na process Mungu alikuwa ananipitisha. Pamoja na kuitwa na kunituma na kunipaka mafuta. Anointing haiwi halisi mpaka ijaribiwe. Kwa hivyo nimeshajaribiwa na anointing nilionayo sasa. Sasa naweza fanya lolote Tanzania baada ya hapa. Kwa sababu nimejaribiwa sasa katika mambo yaliyohitajika kujaribiwa. Na sijachelewa. Umenielewa? Inaitwa patience. Mungu ana develop kinaitwa anakuwekea kitu uvumilivu na ustahimilivu. Kwa sababu taifa sio la kuchezea. Nchi sio ya kuchezea kuleta kwa Mungu. Nafsi za watu, watu wa kuamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu haichukui muda mfupi. Mpaka watu wahakikishe kusema tunapeleka nafsi zetu atufundishe, sio mchezo. Sawa? Ni kama kuolewa. Mtu anasema nani anaolewa? Tunaolewa wapi? Mpaka uhakikishe niko salama kwenye mikono hii au naenda kwa jambazi. Ni lazima uelewe naenda kwa jambazi au mtu sahihi. Mbona hamjasema amina? Unafika kwa na kunyonga na kuweka chini ya kitanda, hapa naondoka. Haukujua ni jambazi, maana hukujihakikishia uaminifu. Hukujihakikishia huyu ni mtu kweli. Wewe hujaangalia hata jicho lenyewe ukajua hili la nani hili. Hujaona hata amekatwa ngeo mara 6. Umuulize kama zimeacha katwa au bado zinaendelea katwa hizi. Umuulize, uangalie mguu, uangalie kwenye mfuko unakuta dawa imo bado. Uangalie kwenye simu bado kuna my love 6 tofauti tofauti. Hujashtuka bado. Hey, lazima uangalie, ujue naenda kwa nani. Usijihatarishe kwenda kwa mikono ya mtu anakunyonga kesho. Ndio maana anasema nimenyongwa, umenyongwa ulikuwa unafanya nini? Unasema kuzimu nimenyongwa, umeshaondoka duniani. Mimi nimenyongwa nikaja huko. Ulinyongwa nani? Mume wangu. Haukuwa umejihakikishia. Sikuhakikisha haya mambo. Ndiye aliniambia I love you mara 7. Unaona sasa? I love you mara 7 ukae. Hata Yesu anatuambia I love you, lakini kuna vitu anafanya kwanza. Mbona hamjasema amen? Nasema sasa mtumishi aache tu kuhubiri. Nasema ametuambia I love you. Na ndio maana amekufa kwa ajili yetu. Lakini kuna process ya kuwekwa sawa. Amefika huko akarudi kwenye sikio tena. Nikasikia sauti ya kama maji mengi. Unaendaje kwenye huduma hujui kusikia sauti ya Mungu? Utaharibu kanisa. Sema, usisimame hapo ukasikia hisia za fire fire ukafikiri ndio huduma. Hizi hisia za fire ni kitu kidogo sana. Listen carefully, msikilize Yesu vizuri. Msikilize Mungu vizuri anasema nini. I always tell people Mungu aliniambia nini. Mimi nilisikia kutoka mbinguni. Utaambia watu wangu wanirudie. Hata hapa nawahubiri toba hapa nilipo. Mrudi kwenye msingi wa Injili. So ninahubiri nilichokisikia. I heard it. Naambia nenda urekebishe misingi ya kanisa langu. Ndio inarekebisha. Na ninapeleka mtandaoni wanasikiza kweli. Ninafanya kazi ndio itiwa. I heard, nilisikia. Hakuniambia nihubiri mafanikio. Kaniambia rejesha misingi ya kanisa langu. Kwenye ndoa sasa hivi nafundisha mafundisho ya ndoa, kurejesha misingi ya ndoa. Tutakuwa na semina ya ndoa mwaka kesho hapa. Na kazi iko wapi? Nilisikia. Sasa anafundishwa kusikia sauti kwa sababu atasikia asemacho Bwana, atawaambia watu nao watapona. Nilitoa neno langu waponye. Kwa hivyo huwezi kusema kitu ambacho hukusikia. Au watu walikuambia. Umenielewa? Watu walifanya nini? Walikwambia. Kama walikwambia, wewe ulisikia nini? Usijaribu kwenda kwenye huduma hujasikia sauti ya Mungu. Don't. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kushangilia. Na unajua wakati mwingine watu wanaweza kushangilia kwenda kaburini pia. Sio, unanielewa kweli? Siku zote watu wanashangilia, watu wanahuzunika na kuvaa kanga wakipeleka watu kuzika. Lakini kiroho watu wanaweza kushangilia mpaka ufe. Kabisa. Wewe ni mtume, hiyo upako wa aina hii. Wewe ni prophet, wewe ni apostle, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni wewe, yani wewe. Wanaona tu moto unawaka kidogo kidogo, wanakwambia na unashangilia vile vishangilio, unaenda, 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 unaenda. Jana haukujua. Laiti ungesikia Mungu anasema nini.
Ungestop kelele za watu. Amen. Ungeambia watu sifa zenu sitaki kwa sasa. Sijawa hata prophet. Hata apostle sijafikia. Ndio nimesikia tu Mungu anasema na ananiita. Sasa niacheni kwanza nikae na Mungu darasani. Nitawaambia kama ninaenda. Na hata sio lazima niwaambie, atakaponiambia nitaenda mwenyewe. Ameniambia niende, nitaenda. Kwa sababu umesikia sauti ya Mungu. Watu wanaweza kushangilia mpaka kaburini Moses. In the graves. Tumekuwa na vijana wengi kwenye huduma ya toba. Wamekufa tunaona. Why? Kwa wakati mimi tuliwashangilia sana. Na tulidhani ndivyo. Na wao hawakujua pia tunashangiliwa. Kwa sababu watu wakishangilia unaweza kuwaambia kwa nini mnanishangilia? Wewe unaweza kushangilia alafu unawaambia kwa nini mnanishangilia? Mara nyingi unasema safi. Ndio njema hiyo. Kumbe wanakumaliza. They are going with you. Hey, Apostle, Apostle Josephina, Apostle Jina, Apostle Jina. Wanaenda na wewe. Kumbe hizi ni kelele. Wa stop waambie, sema don't call me even apostle. Niacheni kwanza. Ni makosa ya awali ya kazi ya Mungu. Jamani nikwambia ndio nitaanza kuhubiri sasa. Kwa sababu nimeshajua. Mnaweza mkawashangilia watu hawajasikia sauti ya Mungu. Ninyi ndio mmesikia, wao hawajasikia. Hamjanielewa. I may have heard. Wewe ni mtumishi wa Mungu nimesikia. Lakini wewe hujasikia. Si vizuri nikupeleke. Nitakuwaisha, utapigwa. Kuna vita kwenye huduma. Kuna mapambano ya roho za zinaa. Kuna mapambano ya miungu. Siwezi kupeleka Misri mahali ambapo Waisraeli walitoka zamani. Nenda tu, kuna mapepo yamekaa miaka ile mpaka leo. Yanasubiri kutafuna watu. Ni lazima nikupeleke vizuri usikie wewe. Ukishasikia uende utapigana vita.
Amen.
Aima, umesikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kuwa nimesikia wewe ni mwinjilisti. Lakini ni vibaya kwanza kuharakisha kukupeleka. Kwa kuwa mimi nimesikia, sio kosa pia. Lakini nikusubirishe usikie na wewe. Ili utakapoenda kwa kusikia, nitakusupport ukiwa salama. Makosa tumeyafanya sana siku za nyuma. Na unaona leo hawapo watu. They are destroyed. Wameacha injili wale wasema hiyo ni ilikuwa ya wanadamu. It is true. It is true. Yalikuwa mapokeo ya wanadamu. Hawakupokea wao. Ni kweli wito tulijua sisi wanao, lakini wao hawakuwa wamejua. So they had to destroy themselves. Ni kosa la walezi pia. Yeah. Kwa sababu unaanza kumpampa mtu haraka. Wewe ni apostle, wewe ni nabii, wewe ni mtume, anaenda. Lakini kuna wengine niliwaambia hapana usijiite hivi. Sawa? Kuna wengine niliwaambia don't call yourself a prophet or name. Niliwakataza. Nikijua ukifanya hivyo umeharibika. Kwa sababu lengo la Mungu ni utoke ukishasikia. Kwa hivyo Yohana akitoka hapa amesikia Mungu anasema. Na amehakikisha ni Mungu wa mbinguni. Amen. Kwa hivyo sitafanya haraka kuambia watu wewe ni apostle, wewe ni mtume, wewe ni mwinjilisti, wewe ni nani. Nitakuita jina lako ufanye kazi ya Mungu. Utakapofikia usikie wewe. Ukija kuniambia kama Samueli alivyosema, nimesikia sauti lakini sijaelewa. Mimi nitakwambia ni Mungu sasa. Kwa sababu umesikia. Lakini kama hujasikia, mimi nikisikia nitanyamaza kimya hata kama miaka 100, hata Yesu arudi. Sijakwambia. Ni sawa. Umefanya kazi umeenda mbinguni. Ila sijakwambia ili uharibike. Haya masomo leo yamekuwa mazuri sana. It is true. Watu wameharibika kwa sababu wakati mwingine waliwaishiwa title. Na hiyo title akaenda nayo. Vu vu vu, alisikia mchemko wa ibada. Amehubiri ibada ya vijana, vu vu, fire ikashuka. Sema yes, apostle. Hizi ndio kazi za kina apostle. Hizi ndio kazi za kina apostle. Wewe ni apostle. Hizi ndio kazi za kina apostle. Akaenda vu, mabua. Kwa sababu hajasikia kitu original cha Mungu kuhusu kazi aliyoitiwa na Bwana. Kwa hivyo niko makini Emma kuanzia sasa. Si nikamkosesha mtu kwa kumwambia haraka. Hata nikiona unachemka na naona kuna kitu genuine, nitanyamaza. Hata hivyo Mungu aliniambia mwambie sasa. Asiponiambia tunaenda mpaka mbinguni. Tutafika mbinguni mwambie na wewe ulikuwa mtume mzuri. Japo sikuwahi kuambia tukiwa hapa. Leo nimefika mbinguni mwambie wewe ulikuwa mtume mzuri. Kazi yako hii ni ya utume. Ila umefika mbinguni, si ni bora kuliko nikuaishe kukuambia alafu ufie barabarani. Unaweza kushangiliwa mpaka mautini. Usifikiri kila anayekushangilia anasema umeshinda. Zamani ukiwa umefanya kitu kibaya nyumbani, ukiwa unatoka kule unaona watu wana ishara ya kitu kibaya kimefanyika hapo. Wanakwambia Kushika mdomo. Kuna nini? Maana kulidokoa, unajua kudokoa fimbo. Kwa hivyo unaelewa. Lakini katika kushangilia sio rahisi ujue. Shida ndio hiyo. Katika kushangilia huwezi kujua ni ubovu unashangiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikwambie, kuna watu mpaka wamekuwa wachungaji lakini wanaweza kutongoza washirika wao kwa sababu hawajawapita huko. Kuna watu wameshakuwa wachungaji lakini wanafanya vitu vya ajabu sana kwa sababu hii darasa tu hawakupita mpaka wafikie mahali pa kusikia Mungu anasema nini, mapenzi yake ni nini. So you just go. Hata mkitaka kuona kuolewa, hata kwenye huduma, maisha ya kawaida, lazima usikie Mungu kwanza, alafu ndio uende. Kama amekawia, acha akawie na wewe ukawie, wote mkawie. Yeye ni Mungu. Atakapotokea muende pamoja. Usiwahi, kwa sababu darasa hili ndio linapeleka watu pazuri au pabaya. Kusikia. Kwa hivyo mtihani wa mwisho alimwambia hapo kusikia sauti. Alafu namba ya 16, mstari wa 16, in his right hand he had 7 stars. Katika mkono wake alikuwa na nyota 7. Sawa? Nyota 7 wale nitakueleza baadaye. Na wanahusiana na nini? Bado ni zile roho ngapi? 7 za kanisa. Lakini tutaeleza nikwambia wakati mwingine. And from his mouth there came forth a sharp two-edged sword. Haya hapo sasa. Katika kinywa chake kukatoka upanga ukatao kuwili. Ta! Nini maana yake? Kitu cha kwanza, Mungu anapomuita mtumishi wake hampi ndoto na ufunuo na maono, anampa neno lake. Neno la Mungu ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo anamuita, anampa neno. Ukienda na mafunuo na ndoto na maono na sauti, ipo siku utaharibikiwa. I tell you. Hallelujah. Narudia msikie. Utafika mahali utaanza kuyumba kwa sababu neno la Mungu ndio msingi wa kanisa. Kwa hivyo akamwambia, akaangalia akasema mdomoni wangu, ho, kama anafungua mdomo akaona upanga umetoka ukatao kuwili unazunguka. Sema hiki ni kitu gani? Kwa hivyo Mungu anapomuita mtu wake, mtumishi wake, anampa neno. The word. Please soma Biblia alafu lijue neno. Na Mungu atakapokutuma akutume na hilo neno. Akutume upeleke hilo neno ulilonalo. Usipeleke visions, maono na sauti ndoto. Hata mimi nilikuja huko, alinisema nami kwa maono, sawa? Na sauti nilimsikia. Lakini sikuleta sauti na maono. Nimeleta neno la Mungu. Hiyo ni njia ya kusema, lakini kinachopelekwa ni neno. Umesikia vizuri? Anasema lakini kinachopelekwa ni nini? Ni neno. So akamwambia, sword hiyo hapo. Peleka neno langu, ni gombo la chuo. Meza, peleka watu waisikie. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini number 2 ni Bwana mkuu katika vita. Upanga ukatao kuwili aliyouona kwenye kinywa chake. Kuna kitabu cha Ufunuo kinazungumzia habari ya kupigana na mataifa. Yeye atapigana na maadui katika wito, katika huduma, katika maisha haya. Umwandike hiyo. Mbona mmekataa kuiandika hiyo? Au haifai hiyo? Uandike. Mungu akimuita mtumishi wake anamtuma na neno, lakini pia anamtuma na akiwa shujaa wa vita katika safari yake. Anamtuma neno, lakini pia anaenda mbele yake kama shujaa wa vita. Anaitwa Jehova El Gibor Miluhama. Kama unaandika ni Jehova El Gibor Miluhama, Mungu mkuu katika vita. Sikiliza sasa. He came forth with a sharp two-edged sword. Upanga ukatao kuwili. Nimesema neno la Mungu, sawa? Number 2. Mungu mkuu katika vita. Nisikilize vizuri na unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini unaambiwa usubiri, umsikilize Mungu ajitambulishe, akupitishe kwenye hatua zote? Mwisho wa safari lazima aende kama mpiganaji wa vita. Kwa sababu huduma ina vita. Ukienda kuchukua jamii ya Wasukuma upeleke kwa Mungu, utakutana na mkuu wa Wasukuma aliyewatawala miaka yote babu zao wakiwepo. Anakuambia umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kuhubiri Injili. Ili nini kifanyike? Hana shida na wewe. Umwambie Wasukuma waokolewe, utaona sasa vita vyake. Anasema okay, na mimi nakuja na wewe vitani. Ukinizidi Wasukuma wanaokoka. Sasa fikiria umeenda, haujakwenda na upanga ukatao kuwili, hajatangulia vitani. Unakwenda unapigwa, unasikia mtu aliombea mtu mwenye ukoma, naye ukoma ukamvaa, naye akafa. Namuuliza pastor, alimwombea mtu mwenye ukoma, alafu ukoma ukamvaa tena, naye akafa tena. Yeye kwa nini amekufa? Hakwenda na huyu mpiganaji. Ni lazima umalize hatua zote, kwa sababu hatua ya mwisho hata mitume aliwaambia, tazama nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Ina maana hamtaenda wenyewe. Basi kukitokea vita huko mliko Moses, mimi nitapigana, sababu nitakuwa na ninyi huko. Kwa hivyo ukienda kabla ya muda kuisha na hatua hazijakamilika, utakachokutana nacho ni vita vitakavyokuzidi. Na ndio unaona mtu anakwenda anatitia tu zinaa, anatitia tu amembaka binti, anatitia tu amechukua mke wa mtu. Unauliza, kwa nini wanafanya watumishi vitu vya namna hii? Msifikiri wanafanya kwa kuwa wanataka wengine wao. Wanakutana na vita vya maajenti na makaburu, niseme sijui makamanda wa vitani upande wa giza. Wanapoingia vitani wanakuwa hawajaenda na Jehova El Gibor Miluhama, Mungu mkuu katika vita. Vita vinawazidi, wanatitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnanielewa kweli?
Yes.
Swali, ulienda na nani ulipoenda vitani? Ulipokwenda kwenye huduma uliondoka na nani? Unaweza kuondoka na watu na vyombo na muziki na kila kitu, lakini Jehova amebaki nyuma. Unafika tu wanapiga baruti moja kwenye mkutano wa nje. Pap! Nashangaa vyombo vimesambaa vyote vimeungua. Unauliza kitu gani? Mkutano wa kwanza na hubiri Sirari. Kwanza nilikuwa nimepigana mkuu wa giza usiku. Tumeenda kuunganisha vyombo mkutanoni, uwanja wa Faraja, Tatarafa. Niliona waya wa moto unaungua kutoka huko uliko. Na usiku nilikutana na mkuu wa giza, sanamu ya taifa hili kutoka Butiama. Wakati ninahubiri nikaona tu chap, moto unatoka kule kwenye waya inaungua. Yaani sijashuka niwaambia watu fanyeni yeye. Unaambiaje watu unahubiri, unaanza kuambia wazime vyombo penye. Wameshtuka. Kinanda kiliungua, stabilizer iliungua ikawa jivu. Jivu. Kinanda kiliungua, stabilizer jivu. Speaker ndio usiongee huko. Kila kitu kaka kaka kaka. Yule mkuu nilikutana naye usiku akasema nakuja kufanya nini? Nikamwambia nakuja kuhubiri Injili. Akashindwa. Lakini hakukimbia, alizunguka akaja kwenye